Sana na karibu katika taarifa zetu. Tuendelee hapa.
Unafikiri kwa nini tuwe na funza katika wilaya ya Amuria?
Wajua, funza limekuwa ni kero kubwa tangu jadi, sio Amuria peke yake, lakini hata ukikumbuka katika maeneo ya Wasoga kule funza limekuwa ni tatizo tangu jadi,
Labda tuseme vidole vya lawama vinyoshewe viongozi kutoka maeneo hayo nini?
kwa sababu labda hawajaajibika vilivyo kupigana na janga hilo.
Naam. Basi mtazamaji, ni swala tata la kufikiria, viongozi wetu wazidi kuwajibika. Habari zingine ni kwamba waziri anayeshughulika na misaada, maandalizi ya wakimbizi Esther Anyakuni amesema kwamba serikali iko tayari kutoa msaada mbalimbali hasa kwa wakimbizi na kuwapa mafunzo ambayo yataweza kuwasaidia wakiwa humu nchini.
Waziri huyo aliyasema hayo alipokuwa akihutubia wakimbizi wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya wakimbizi duniani katika shirika la Pan African Women katika sehemu ile ya Kamwokya.
Mwanahabari wetu alikuwepo na akakusanya yafuatayo.
Waziri wa jimbo anayeshughulikia misaada, maandalizi ya maafa na wakimbizi Esther Anyakun Davinia amehakikishia wakimbizi ya kwamba serikali itashughulikia haraka hati za wakimbizi ambazo zitawawezesha kusafiri kutoka nchi moja hadi nyingine. Pia anasema kwamba serikali ina mikakati ya kufunza wakimbizi ujuzi na stadi za maisha ambazo zitawasaidia kujikimu kimaisha.
Leo hii ni siku yetu. Najua siku ya Monday ndio itakuwa World Refugee Day, lakini leo Pan African Movement imeamua kuweka leo siku ya Monday. Nitaenda chini na Chibale, tutafanya pamoja na chairpersons yenyu na ma NGOs wenye wanafanya na sisi kazi. Tuko na NGOs mingi, kwa nini hao hapana weza kuwapatia kazi? Lazima hiyo nitaandika barua alafu waweze kusaidia wapatie vijana wetu kazi. Yaani dunia kitu mzuri, sisi yote tuko binadamu. Tuko nini? Hata ukikuwa mweupe, hata kukuwa mweusi, hata kukuwa mrefu kama mimi ama mfupi, tuko nini? Binadamu.
Waziri pia ameongeza kwamba serikali ina mpango wa kuwapa vyeti baadhi ya wakimbizi ambao wana ujuzi kama madaktari, ambao anasema serikali inashughulikia vyeti vyao ili kuwezesha kufanya kazi nchini.
The documents are here and I've started issuing them. We started sampling last week, giving 10 of them, but we want to increase the numbers, at least make around 20 to 30 in a week, so that we can be able to proceed. But it has been stalling for a very long time, and we believe this will be resolved soon.
Katibu mkuu wa shirika la wanawake la Pan African Grace Kaboyo alibainisha kuwa baadhi ya wakimbizi wanaingia nchini wakiwa na matatizo ya kiafya ambayo Uganda haiwezi kumudu. Aliomba serikali na wizara inayohusika kushughulikia hati maalum ya kusafiri ughaibuni, kwani Uganda haiwezi kushughulikia kesi kama hizo.
Tukaamua kwamba mtu fulani anaweza kapata priority. Priority ni kusema tukipata slot kama 10, watu watapata scholarship ama watu watapata usaidizi ama relocation kuchukuliwa pasi ingine. Tutatumika pamoja na minister na ofisi yake na wale wa partners wetu wengine, tuone namna tutasaidiana na nyinyi wote.
Baadhi ya wakimbizi waliohudhuria hafla hiyo walishukuru serikali ya Uganda kuwa na sera ya kuwakaribisha wakimbizi.
Zaidi ya malengo ya Power sawasawa na vile tunayasikia imenijenga sana, sababu nikirudi nyumbani naangalia maisha ambayo tunaishi kwa wa refugee, maisha magumu sana. Na tukisikia malengo kama na hii inatupatia moyo na kutuonesha ya kwamba ingawalia tuko wa refugee tusijiue, bali tuendelee na kubelieve kama tutapata na tutashinda na tutaweza kushinda hiyo maisha magumu ambayo tuko tunapitia.
Sadam Muballe, UBC Habari.
Kwa kweli ukiwa ugenini na upate mwaliko mwema, unajihisi kwamba uko nyumbani.
Ndio hali haya ya wakimbizi, Sadam.
Ndio hiyo hali ya wakimbizi, lakini vile vile pia jinsi ulivyoiona hiyo habari ni kwamba waziri na baadhi ya watu nchini, kwa kweli Kiswahili kimeshika moto na kasi.
Naam, kimekita mizizi na inaonekana kwamba viongozi wetu wakiongoza wengi wataelekea katika mkondo wa kujifundisha lugha ya Kiswahili.
Ndio hivyo basi.
Ni hayo tu kwa leo, mpenzi mtazamaji wa UBC. Tunaendelea kukuhimiza kutegea vipindi na matangazo kutoka shirika letu, shirika la UBC, kituo nambari 1 kinachokupa habari katika lugha ya Kiswahili. Lakini kabla tukuje jamvi letu, tunakuletea tena muktasari. Tutasoma ya mwisho. Waziri Mkuu Robinah Nabbanja ametoa wito kwa Wanauganda kutumia bidhaa kwa makini. Ulinzi mbaya wa wanyama na ndege wa nyumbani ni tishio kubwa kwa wananchi.
Na vile vile mamia ya wanafunzi wa shule ya msingi wakabiliwa na tatizo la funza.
Ni hayo tu kwa leo. Tumekuwa na mwenzangu nami ni Edwin Nyachwara.
Sadam Muballe,
Hadi wiki ijayo, uwe na wiki njema.